Asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwanza wacha nichukue fursa hii ni wish mzee mchapakazi Uhuru Kenyatta happy birthday. Happy birthday Mr. President, rais mchapakazi. Hakuna mwingine kama wewe, umetufanyia kazi nzuri ambayo bado tunakumbuka miundo msingi, barabara na hospitali jinsi ulioendelesha na masuala ya elimu na upendo kwa vijana. Happy birthday, uishi miaka mingi zaidi na zaidi. Kuna mambo mengi tunataka kuzungumza kuhusu mambo ya kisiasa. Tuliona jana ya kwamba High COURT ili block mambo ya kuuza KETRACO kuhusu mambo ya kampuni ya Adani Solution Limited Company. Lazima tuweke wazi ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo wako na afya ama wako na sijui nitakuwa wako na ulafi sana ya mali ya umma. Swala ambalo ninashindwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba hizi njama zote ambayo ya kuuza nchi yetu ya Kenya, ni nani alikuwa na njama kama haya? Na ni kwa nini unapenda mambo ya kuuza mambo ya mali ya wananchi? Tulikuwa na Kenyatta, the founder of Kenya, tumekuwa na Oginga Odinga, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta ambaye ni mwana wa Kenyatta. Ni tamaa gani ya kuuza mali ya mwananchi? Mheshimiwa Rais William Ruto, serikali lako hatuna kazi na hatuna pesa. Mheshimiwa Rais William Ruto, serikali lako hatuna bima ya afya NHIF, mumekula na mkondoa kabisa. Ukaleta kampuni yenu ambayo inajulikana kama SHIP, hii ambayo SHA yenye high network yake iko chini, hujui kama umelipa ama hujalipa. Ukijaribu kujiunga nayo inakwambia welcome to SHA. From there hakuna maelezo yoyote ambayo inaleta. So ni kama kuna njama fiche ya kupora wananchi kwa mambo ya SHA. Mheshimiwa Rais William Ruto, serikali lako hatuna deputy president, hatuna naibu rais katika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ukiongozwa na William Ruto. Tunashindwa kama walipa kodi, walipa ushuru. Shida ya Mheshimiwa Rais William Ruto ni gani? Tatizo la serikali hii ni gani? Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo ambalo nataka kukumbusha kama wananchi ya kwamba sisi hatuko tayari kudanganywa, hatuko tayari kublackmailiwa, hatuko tayari kualaghaiwa chini ya uongozi wa serikali lako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais William Ruto, fedha ambayo umekopa chini ya uongozi wako karibu 5.7 something trillion, hizi fedha zimepelekwa wapi? Hatujawahi ambiwa ya kwamba hizi fedha karibu bilioni trilioni 5 imekopwa. Hatujawahi ambiwa ya kwamba imefanya kazi hii na kazi ile. Hatuoni barabara yoyote ambayo inaendelezwa na serikali yako kama William Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatuna maendeleo chini ya uongozi wa serikali lako, chini ya uongozi wako kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Tunashindwa. Ni jambo gani wewe mwenyewe kama rais unalitakia sisi kama wananchi tulifanye? Mheshimiwa Rais William Ruto, tunashindwa ni uongozi wako. Je, ni jambo hipi unahitaji sisi kama walipa ushuru tulifanye? Kama ni ushuru tunalipa zaidi, lakini hatuoni miradi na biashara na barabara na miundo msingi ikitekelezwa chini ya uongozi wako kama rais William Ruto. Ni shida gani ambayo iko kati yako na sisi walipa ushuru? Kwa sababu hatuoni fedha ya elimu, hatuoni fedha ya kuendelesha elimu bure ama elimu ya bei nafuu. Mheshimiwa William Ruto, je, kama rais wa Kenya unajielewa kama rais? Unajua yale ambayo unapasa ufanye? Unajua yale ambayo unafaa kutekeleza kama kiongozi wa taifa la Kenya? Ama ni uongo, porojo, kutenga na kununua wabunge na kununua upinzani? Mheshimiwa Rais William Ruto, je, unaelewa zile sera zako uliouzia wananchi ama ni mambo tu njama fiche yenye hujielewi kama rais? Mheshimiwa Rais William Ruto, imefika wakati tuweke mambo bayana, tuweke mambo wazi, tuweke kila kitu bayana, kwa sababu yale ambayo inatekelezwa ama yale ambayo inafanyika hatuelewi mambo ambayo inatekelezwa. Mheshimiwa Rais William Ruto, je, ni njama gani unataka sisi kama wananchi tutekeleze? Mheshimiwa Rais William Ruto, je, unajielewa kama taifa? Unajua yale ambayo unafaa kutekeleza? Je, zile sera zako uliotuuzia kama wananchi wapiga kura, je, umetekeleza ama ile ilikuwa ni porojo ya Bunwasi ya Zakayo? Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo langu kama mlipa ushuru, jambo langu kama mfanya biashara hapa Kenya, nataka nikukumbushe Mheshimiwa Rais William Ruto, hatuko tayari katika chini ya uongozi wako kuwalaghaiwa tena. Ni jambo hipi Mheshimiwa Rigathi amefanya ambayo haiwezi kusamehewa? Ni jambo gani ama ni kosa hipi Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametenda ambaye hawezi kusikizwa? Mheshimiwa Rais William Ruto, swala ambalo ninakuuliza kama mlipa ushuru mwenye Kenya, kijana mzazi wa taifa hili ya Kenya, je, Mheshimiwa Rais, umejiuliza yale sera uliotuuzia kama kiongozi wa taifa? Rais William Ruto, sisi kama walipa ushuru hatuoni ushuru ambao tunalipa inaenda wapi. Sisi kama wazazi hatujui zile fedha ambazo tunalipa kama ushuru, hatuoni kama inatufaidi katika upande wa elimu kama wazazi. Mheshimiwa William Ruto, zile fedha ambazo umekopa ambazo sisi wenyewe tunagharamia kulipa hiyo deni, hatuoni faida kwa sababu hatuoni barabara kama inaendeleshwa upande wa ujenzi wa barabara. Mheshimiwa William Ruto, umeondoa NHIF ukaleta SHA, hatuoni faida kama wazazi kwa sababu tunapoenda hospitalini hatupati dawa, tunapata tu madhila, kilio na mateso mengi ndani ya hospitali zetu kama wananchi wa Kenya. Mheshimiwa William Ruto, ulituahidi ya kwamba serikali lako kila Mkenya hatakuwa chini ya ufadhili wa afya. Mheshimiwa Rais, hatujaona. William Ruto, ulituambia kwamba chini ya uongozi wako Wakenya watakuwa chini wa ufadhili wa elimu bure, tena elimu bora, sio bora elimu. Hayo yote hatuoni, tumeona kwamba bora elimu. Mheshimiwa Ruto, swala ambalo ninakuuliza ni wewe uliotuambia kwamba Raila Amolo Odinga ana track record ya maendeleo. Leo hii umewakaribisha ndani ya serikali. Umesahau ya kwamba ulituambia kwamba hutaruhusu upinzani waje ndani ya serikali lako kwa sababu wakija watakuwalaghai ili mkope pesa zaidi na kuna maendeleo. Je, iwenti kawa we pia ni mmoja wa matapeli wao? Hiyo ni swala ambalo nakuuliza kama kiongozi wa taifa, kwa sababu yale yote uliotuambia wakati wa kampeni haujawahi tekeleza, lakini unatekeleza kinyume. Ulituambia kwamba hutakaribisha upinzani ndani ya serikali, umewakaribisha. Uliambia kwamba hautaruhusu wananchi wakose amani ndani ya serikali lao. Tunaona ya kwamba tu sisi kama wananchi tunakosa amani ndani ya serikali lako, ndani ya taifa lako. Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo langu ambalo nauliza ya mwisho, kwa nini uko na haraka ya kuuza mali ya wananchi lakini hauna haraka ya kututekelezea maendeleo? Mheshimiwa William Ruto, kwa nini uko na haraka sana ya kuuza mali ya wananchi ambayo sisi kama wananchi wa Kenya tumejulikana nayo, KICC? Mheshimiwa William Ruto, tunakuuliza kwa nini unauza Kenya Pipeline Company, yaani kampuni ambayo inasafirisha mafuta hapa Kenya, ndio unataka kupiga mnada? Je, Mheshimiwa Rais, unajielewa kama kiongozi wa taifa? Mheshimiwa Rais William Ruto, KETRACO Limited Company imefanya kosa gani ambapo sasa unataka kupiga mnada kama sio mahakama yetu ingeliwa 95 billion ambayo hujui na kina nani waliulizwa maoni yao ili iuzwe? Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, Kiwanja yetu kuu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport, Mheshimiwa Rais, ni kosa ipi kiwanja hii ya ndege imefanya? Sasa we kama kiongozi wa taifa umeamua kumpiga mnada, na ni wananchi gani uliuliza maswali kama kiongozi wa taifa ili uuse Jomo Kenyatta International Airport? Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi kama wananchi sio wajinga namna serikali lako inafikiria. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatuko katika kwenye ile dhana ya kitambo ya kwamba ukabila. Hapo tuliondoka na tuko katika kwenye meli hiyo. Sasa hivi tumepanda meli ya tribeless, partyless, jobless. Hapo ndio tuko kama wananchi wa Kenya. Hatutakubali wala tutaruhusu kiwanja yetu kuu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport iuzwe na wewe pamoja na upinzani. Hatutaruhusu wala hatutakubali. Afadhali sisi kama wenye nchi tuafe wakati tunatetea Jomo Kenyatta International Airport ambayo ni imejulikana ni ya wananchi, kuliko tukubali upige mnada halafu sisi watoto wetu, wajukuu na vitukuu watakayokuja kugharamia kulipa deni yenye hatujui wakina nani waliokula. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wananchi. Asanteni sana.